Imepigia debe hatua ya kuratibu ajira ya walimu wa sekondari na shule ya msingi ili kukidhi mahitaji yanayofungamana na mtaala mpya wa umilisi na utendaji CBC. Kufikia mwanzo wa mwaka ujao, tume ya kuajiri walimu TSC itaajiri walimu 30,000. Rais anasema hii ndiyo idadi kubwa zaidi ya walimu kuajiriwa tangu Kenya kupata uhuru.
Katika sherehe za kuadhimisha miaka 59 ya Jamhuri Kenya, masuala mbalimbali yalijitokeza katika uwanja wa taifa wa Nyayo, ikiwa ni pamoja na mtaala wa umilisi CBC. Kulingana na Rais William Ruto, mnamo Jumatatu Desemba tarehe 12, serikali ilikagua CBC baada ya wasiwasi uliotolewa na washikadau ili mtaala huu upitiwe na kurekebishwa.
We have agreed that our junior secondary schools will now be domiciled in our primary schools to ensure that we save parents the huge costs that would go with taking their children to schools far away from their homes.
Mkuu wa nchi alidhihirisha kwamba katika azma yao ya kuboresha CBC na kuhakikisha mchakato laini katika shule za Kenya, serikali imetoa rasilimali kwa tume ya huduma ya walimu TSC ili kuajiri walimu 30,000 kote nchini, hatua inayolenga kuongeza idadi ya walimu katika shule zote nchini ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi.
And I have also instructed the Teacher Service Commission to commence the hiring of the largest cohort of teachers in independent Kenya. We are going to hire 30,000 teachers by early next year to provide instruction in our schools.
Mnamo tarehe 10 Novemba, maafisa wa chama cha rais kuhusu maboresho ya elimu waliibua maswala muhimu kuhusu mtaala wa umilisi, huku wengi wao wakipendekeza baadhi ya maswala katika mtaala huu yasahihishwe ili kuboresha mfumo huo. Wadau hao walisisitiza umuhimu wa kuelimisha walimu kuelewa matarajio ya CBC pamoja na kuajiri walimu zaidi ili kukabiliana na kile walichokitaja kuwa changamoto kubwa ya upungufu wa walimu katika shule za msingi na sekondari nchini kote. Arnold Runinga KU, Nairobi.